Zuchu afunguka mazito kuhusiana na uhusiano wake kati ya familia ya Diamond pamoja na yeye. Tetesi za chini ambazo zinakuwa zikivuma kila siku zinadai kwamba kuna namna kama familia hivi ya upande wa Diamond haukubaliani na Zuchu kuweza kuolewa pale nyumbani, lakini kwa tafrija ambayo imepangwa kufanyika sherehe ya Zuchu na Diamond pia kuna namna kama kuna vitu ambavyo havikueleweka. Sasa Zuchu amechoka kukaa kimya, ameongea mengi sana kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kati ya familia yake pamoja na pale kwa Diamond. Kuna baadhi ya wanandugu pale kwa Diamond nyumbani kwake wanaonekana kabisa kutopendezwa na Diamond kuendelea kuwa kwenye mahusiano na Zuchu, na ndio maana hata jinsi ambavyo amekuwa akiumizwa na Diamond na kuweza kupishana mara kwa mara kwao, hii imekuwa ni kama changamoto ambayo yeye inamuumiza mno, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja kwa pale kwao ambaye yeye anamtarajia labda ataanza kumbembeleza, kumwambia basi yaishe, rejea nyumbani. Lakini baadhi ya watu tu ambao wamekuwa kama ni wafanyakazi wa Wasafi ambao ana ukaribu nao wamekuwa wakimbembeleza, kumshauri, lakini pia na kumwambia mambo mengi kuhusiana na mahusiano, kitu ambacho yeye mwenyewe binafsi anaona kabisa hakiko sawa. Lakini yote kwa yote anaona ni sawa sahihi, mradi tu amempenda Bwana Simba, hana wasiwasi na anaamini kwamba Simba mwenyewe anampenda na yeye binafsi anaamini katika upendo wake, hatosikiliza wala hajali nini ambayo wengine watasema, labda mpaka yeye mwenyewe Simba amchoke na amwambie kwamba amemchoka. Lakini yeye kumwacha Diamond sio kitu ambacho ni rahisi kama vile ambavyo watu wanaweza wakafikiria. Hawajui ni wapi ambapo Diamond amemtoa, ni vipi ambavyo Diamond anampenda. Na Zuchu kiukweli Diamond amemfungulia njia na milango ya mafanikio kimaisha, kwa sababu amempa opportunity ya kuwa miongoni mwa wanamuziki wakubwa sana. Na Zuchu pia amefanyiwa investment ya pesa nyingi. Kuzungumzia wanamuziki wa Wasafi ambao wametumia gharama kubwa sana katika promotion zao, basi utamtaja Zuchu kabla ya Diamond.